Za kiki za kitoto kweli.
Baba Levo bwana anasema kwamba ana madili mengi sana amekuzidi, na sasa hivi mtoto wake tu ambaye hata bado hajatoka 40 amepata ubalozi.
Baba Levo
Anasema kwamba wewe watoto zako wako tayari kwenda kupewa pale Pampers ya kuweza kujistili.
Nakupe msaada.
Nene nikamuulize hivi, ana uhakika mtoto wa kwake? Yaani ile umuulize ana uhakika mtoto wa kwake?
Neno zito hilo DC.
Manake siri ya mtoto kama wa kwake anaijua mama.
Hilo neno zito sana.
Na tunajua mkewe alikuwa South Africa miezi kadhaa. Tumepambana kumkatia tiketi arudi hapa. Sasa anajitapa mtoto wake. Ana uhakika mtoto wa kwake? Au tuiseme vitu hapa mimi nije
Kajaikishia pua hiyo.
She, binadamu unasema pua. Nilipie DNA. Unataka umdhalilishe mtu nilipie DNA?
Kwa uko tayari kulipia DC?
Nao tayari kulipia DNA. Na ikisoma ya kwake na mimi nipige mawe mpaka nife.
Inaonyesha kuna siri fulani ambayo DC unaifahamu hapo.
She, mimi najua mkewe alikuwa South Africa. Na najua South Africa alikuwa anakaa kwa nani. Nisiongee mengi, ni karibu ndoa ya mtu. Lakini nimwambie tu. Yaani wewe, mimi naweza wewe mbona nimefanya naye mweusi? Utafanya mimi ndugu yangu? Nimefanya kila kitu kichwa cha uviringo. Utasema ndugu yangu? Kwa hiyo naweza kusema huyu mwanangu. Kichwa nimefanya pua.
Sio kama mimba wewe.
Twende kwenye DNA. Asitukane mamba. Tunamstiri. Zaidi ya watoto watatu sio wa kwake. Zaidi ya watoto watatu.
Eh bwana. DC.
Zaidi ya watoto watatu.
DC watatu Za ndani.
Asitake niongee vitu niharibu maisha yake.
Za ndani. Mazito.
Nimemwacha amefuraha, amekubali, wanasema kitanda kizaa haramu, nasimamia hapo kwenye msemo huo.
DC huoni kama ni kisasi kwa sababu alitishia kudhalilisha, kuharibu ndoa yako kipindi kile umeenda nje?
Kitanda kizaa haramu. Sio kisasi, hapana. Nasemaje? Nasemaje? Nimpigie mtu wa pale watu wanafanya DNA. Na mimi nalipia kila kitu.
DC anapiga jamani. Anaulizia gharama.
Anaulizaga.
Nilipie kila kitu afu waende. Nilipie kila kitu. Sio gharama nazijua. Nazijua. Au mimi wewe waandishi kanyofoeni nywele tu ile. Twende tukapime pale.
Msanii wako ametuletea tuzo tatu Harmonize, lakini pia heshima iende kwake Konde Gang. Kubwa zaidi bwana, albamu yake ambayo ameiachia imevunja rekodi, lakini watu wanampambanisha na Ibra, wanasema kwamba bwana Harmonize albamu yake imeshindwa na Ibra. Pia wakaja wakamweka kwa kijana wa Diamond Platnumz.
Ngoja nikwambie, usipepese macho mdogo wangu. Wewe pengine umetumwa. Huwezi kumfananisha Harmonize na takataka. Nakwambia, huwezi kumfananisha Harmonize na takataka. Ukweli usemwe. Hakuna mwandishi anayeandika sasa hivi zaidi ya Harmonize. Hakuna mwandishi anayeandika zaidi ya Harmonize. One of the best album. Naambie kuna nyimbo moja Side Nigga ile. Ile nyimbo kila mtu anaipenda, hakuna asiyeipenda. Sasa imagine nimekutajia Side Nigga, lakini kuna wimbo bado unasumbua hadi leo, Single Again. Hakuna nyimbo nzuri kama hiyo. Imevunja rekodi Apple Music, imevunja rekodi Boomplay, imevunja rekodi YouTube, imevunja kila sehemu, imevunja rekodi. Utafananisha vipi na mtu ambaye mnakaa unaimba vitu vise ile Single Again ina ujumbe, Side Nigga ina ujumbe. Haya, niambie ndugu, kuna mtu mmoja ametoka kuniambia hapa, nilikuwa nasoma, anasema hivi, unaanza kusema hivi hivi, basi ntongoze, utamtongoza vipi mtu? Hivyo wewe na mtoto wako utasikiza hiyo nyimbo? Ifike wakati BASATA waanze kuhakiki mashairi. Ndio watu wanasema tutaingilia kazi, waanze kuhakiki mashairi. Waanze kuhakiki mashairi. Kuna muda unafika mpaka unaona huyu msanii anaachwa na nini, ana ukubwa gani, alafu anawadanganya watu yeye ni mkubwa. Mkubwa kwenye kitu gani? Yaani mkubwa kwenye kukopa. Msanii mkubwa tuonyeshe consistency yako katika kuimba. Aeke back to back na Harmonize kama ataweza. Nyimbo zake zote anazo Mwambino anajionyesha mkubwa, ameshikiana na watu, nyimbo za watu, matusi tupo. Aweke back to back nyimbo zenye ujumbe kama anaweza kukutana na Harmonize hata chembe.
Lakini
She, Nyamwika ni Nyamwika, mwacheni kama alivyo. Nyamwika ni Nyamwika. Nyamwika ni Nyamwika. Lidubasha limeshashindikana lile. Kutoka kusini ameshashindikana, ni msanii kubwa. Kikubwa tukubali tumwache. Ni kikubwa tumwache afanye yake. Muziki sasa hivi umeshamshinda. Aendelee kutengeneza kiki, aendie mtaani, anunue kofia za 3,000, aje atusumbue, adanganye uongo, aseme nizuia bilioni 4. Hiyo hayo ndio maisha yake ya kuigiza. Mimi nashangaa Bongo Movie, Steve Nyerere, nani washindwa kuwamchukue huyu aimuingize kwenye Bongo Movie. Anafaa kuigiza. Lakini kwenye muziki, swala la muziki limeshampita na wakati. Hajulikani Mburahati yupo, Mwananyamala yupo, hajulikani yuko wapi. Acheni kumdhalilisha Harmonize. Numbers, kaangalieni numbers. Acheni kuiba. Apple Music hawaibi. Twende tukabato Apple Music. Yeye anaangalia YouTube huko. Hata mimi YouTube nyimbo yangu ya kaka inafukuza. YouTube nyimbo yangu ya kaka inafukuza, imeingia hadi kwenye trending. Twende Apple Music pale tuonyeshe. Aeke, tuweke single again, atoe single yake aeke moja.
Sawa DC, hapo Music Spotify ni kweli namba zidanganyi, Harmonize na namba nzuri sana. Lakini wamesema wamefanya mkusanyiko wa singles zake, hazina hadhi ya album kwa sababu nyingi zilishatoka tayari.
Na sawa, na wao wafanye, sisi ndio mashabiki wake, tunataka kile chakula cha Nyamwika ndio tunakitaka, na wao si wafanye za kwao. Sisi ndio tunataka nyimbo zake tuwe nazo pamoja, tunazisikiliza. Sisi ndio tunazitaka hivyo. Yeye afanye za kwake. Yeye kila siku anadenda nyimbo ya mtu, akiona nzuri anaamua kufanya naye collab. Nyimbo ya mtu ikiwa nzuri anafanya naye collab. Na nyimbo nzuri kwa juzi Rayvanny kakataa. Kijana wake enda kampiga. Na Harmonize na Rayvanny ameshaelewa kuwa hawa wanataka kunitumia.
Hapo hapo DC, Vanny Boy Chui tumeona ameenda kuchukua tuzo yake pale Konde Gang, lakini ule muunganiko ule baina ya watu.
Hamna muunganiko, ni upendo wa wasanii wanaojitambua. Hakuna muunganiko, ni upendo wa wasanii wanaojitambua. Ukisema muunganiko unakosea.
Sasa watu wanasema kwamba wamejiungana.
Rayvanny, nisikilize niongee, hakuna mtu aliungana, ni upendo.
Ili kumkandamiza
Sawa sawa, kama wewe ukija pale ana nini huyu alishaanza kupotea mapema.
walishindwa kumpoteza, ndio maana wameungana.
Alishapotea mapema. Ana nyimbo gani? Nyimbo zote za watu. Alishapotea mapema, anatumia nguvu nyingi sana. Sasa hivi ukienda kufanya naye collab, anafanya collab na yeye. Billnass ameweza kufanya vizuri, kamng'ang'ania tufanye nyimbo yako collab. Jamani, kufanya naye, yani wewe kuna mtu ana nyimbo nzuri unakimbia kufanya naye collab.
Yako.
Hebu jiheshimu, tengeneza nyimbo yako. Watu wana nenda za kushauri na simuoga Jinako tunaye mtu yule.
Lakini Jinako amekiri ile idea ilikuwa ni ya Diamond.
Jinako anaogopa, sio anajua sasa nyimbo 3500. Lakini ukweli Jinako anaandika kuliko mtu yoyote. Harmonize Nyamwika ndio king of writing hapa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa, mnyonge mnyongeni, haki yake mkeni. Mwacheni afanye mziki wake Nyamwika. Nyamwika ameshakubalika sasa hivi. Yeye mwache aendelee kutengeneza kiki za kitoto kweli.
Baba Levo bwana anasema kwamba ana madili mengi sana amekuzidi, na sasa hivi mtoto wake tu ambaye hata bado hajatoka 40 amepata ubalozi.
Baba Levo
Anasema kwamba wewe watoto zako wako tayari kwenda kupewa pale Pampers ya kuweza kujistili.
Nakupe msaada.
Nene kamuulize hivi, ana uhakika mtoto wa kwake? Yaani ile umuulize ana uhakika mtoto wa kwake?
Neno zito hilo DC.
Manake siri ya mtoto kama wa kwake anaijua mama.
Hilo neno zito sana.
Na tunajua mkewe alikuwa South Africa miezi kadhaa. Tumepambana kumkatia tiketi arudi hapa. Sasa anajitapa mtoto wake. Ana uhakika mtoto wa kwake? Au tuiseme vitu hapa mimi nije
Kajaikishia pua hiyo.
she, binadamu unasema pua. Nilipie DNA. Unataka umdhalilishe mtu nilipie DNA?
Kwa uko tayari kulipia DC.
Ninao tayari kulipia DNA. Na ikisoma ya kwake na mimi nipige mawe mpaka nife.
Inaonyesha kuna siri fulani ambayo DC unaifahamu hapo.
She, mimi najua mkewe alikuwa South Africa. Na najua South Africa alikuwa anakaa kwa nani. Nisiongee mengi, ni karibu ndoa ya mtu. Lakini nimwambie tu. Yaani wewe, mimi wewe mbona nimefanya naye mweusi? Utafanya mimi ndugu yangu? Nimefanya kila kitu kichwa cha uviringo. Utasema ndugu yangu? Kwa naweza kusema huyu mwanangu. Kichwa nimefanya pua.
Sio akatoa mimba wewe.
Twende kwenye DNA. Asitukane mamba. Tunamstiri. Zaidi ya watoto watatu sio wa kwake. Zaidi ya watoto watatu.
Eh bwana. DC
Zaidi ya watoto watatu.
DC watatu. Za ndani.
Asitake niongee vitu niharibu maisha yake.
za ndani mazito.
Nimemwacha amefuraha, amekubali, wanasema kitanda kizaa haramu, nasimamia hapo kwenye msemo huo.
DC huoni kama ni kisasi kwa sababu alitishia kudhalilisha, kuharibu ndoa yako kipindi kile umeenda nje.
Kitanda kizaa haramu. Sio kisasi, hapana. Nasemaje? Nasemaje? Nimpigie mtu wa pale watu wanafanya DNA. Na mimi nalipia kila kitu.
DC anapiga jamani. Anaulizia gharama.
Anaulizaga.
Nilipie kila kitu afu waende. Nilipie kila kitu. Sio gharama nazijua.
Bongo Trendy TV.